Halo, karibu sana kwa video yetu ya leo. Ni filamu nilitoa lakini ikawa iko na challenge ya sauti, but kwa sababu ya public demand nikasema kwamba I'll just do a voice over ndio niweze ku explain what's happening. Hapo tumeanza, umeona kwamba tulianza na ng'ombe za Kisomali au ni Wasomali. Alafu tuko hapa, hii ni kwa shamba yangu. Hii ni ile inaitwa okra. Kwa sababu soil ni fertile, nilipanda hiyo okra na imezaa giant crops. So huko kuko sawa. Hiyo naona ni juncao. Juncao ni ile nyasi ya Kichina. Nilipanda chache tu kupropagate na ndio nione kama inaweza fanya vizuri na ndio niweze kuongeza na sat now venye unaona imenawiri vizuri sana. So what I'll be doing next ni kwamba I'm preparing a huge chunk of land ndio tuipande kwa wingi, kwa maana it's very nutritious kwa wanyama both nini mbuzi na ng'ombe. Kwa hivyo ni kama supplement ambayo tutakuwa tukiwapatia wakitoka msituni, wanakuta tumewakatakatia hapo, wanakulia pale na itawasaidia afya. Hizi miti unaona tunapanda hapa ni ile inaitwa coriander, pia inakuwa ni nzuri kwa nutrition ya mbuzi na kuongeza maziwa. Hiyo sana sana tutakuwa tukatia mbuzi wale wananyonyesha, wale wamezaa wananyonyesha, ndio maana tumejaribu kuipanda panda kiasi hapa, lakini eventually tutapanda nyingi sana huku shambani, na ndio tuweze kusupplement chakula ya mbuzi. Hapa unaona ni dragon fruit pia tulipanda some few suckers ili tuweze kuona how it will perform, na ndio in future tuweze kupanda nyingi. So kwa jumla tunafanya sampling, tunajaribu varieties tofauti tofauti za mimea na ndio tuone ile ambayo ita perform vizuri, ndio tuweze kuongeza mingi in future. So these are how things are at the moment. Huku ni Kilibasi, hapa ni kwa shamba yangu, tumejaribu hata na watermelon unaona, and they are doing quite well, zina perform vizuri sana. So we are experimenting na with the time we will know what we should focus on and increase in volumes. Napanda hata sweet potatoes. So unaona ni sweet potatoes nilipanda hapo kwa shimo, ilikuwa ndio niweze kuhamisha na kupanda kwa wingi. Hiyo ni watermelon already zimeanza kuzaa, unaona hiyo penye iko kubwa, it's doing quite well. Na hizi tulipanda wakati wa kiangazi kulikuwa hakuna mvua. Hapo kwa wakati huu, kwa hii video nikichukua, ndio kulikuwa mvua imeanza, ndio ilikuwa mvua ya kwanza, na ndio tulikuwa tunapanda mahindi na maharagwe. Tuko na pawpaws pia. We are trying many things and Mungu ni mwema because they are doing, oh, actually all of them they are performing well, so we don't regret. Hiyo unaona ni okra, angalia hapo imezaa giant giant crop hapo. So this is how things are at the moment kwa ground, vitu zinakaa namna hiyo. Kumbuka tumetry also some bananas. Hii ni trench tulikuwa tumechimba sana sana, tulichimba ya kuhold maji, kusimamisha maji ile inatoka na huko juu zikuja kwa compound na force, but also we decided to try banana plants ama plantains hapo ndani, and they are also doing good, so we hope to increase them in the future. Hata hiyo kiana already iko na budding, zimeanza kutoa. So far things namna this at the ground, on the ground. Hapo nyuma unaona tuko na choo tulikuwa tumejenga, sasa tunataka kumalizia hizo. Tunaona hizo ni ile wanaita njai. Hapo juu pia tumepanda, hiyo ni millet, hiyo ni millet hiyo ile wanaita ngwe mawele, hiyo ni cassava. Kwambia hapa it's a cocktail of things, so tuna try hizi ni zinaitwa njugu karanga pia. I've tried them to know how they are going to fare, and so we are trying all manner of crops so as to identify which one is doing better so as to increase. But funny enough, all of them are performing good, quite good kabisa kabisa. Hata inafika mahali unakuta kwamba unachanganyikiwa which is which, but this is what it is. Acha tuone.
On the other hand, tumepanda miti aina mingi. Hata tuko na moringa, unaona hapo nyuma kuna moringa and it's also doing quite well. Wacha niwapeleke kwa shamba kwa upande wa pili ndio muone how things are. Hapa unaona tumepanda mahindi na maharagwe na ndengu, ndio wanaita pojo. So hapo ndio tulikuwa tumetoa, tujapanda kubwa sana, tulisema tuanze na small piece ndio it'll keep on increasing day by day. Unaona mahindi imeanza kutoka. As this tower TP video inatoka, unajua kwamba hii video nilikuwa nimeshoot like 2 weeks ago from the date I'm releasing today. So hizo ni za kitambo, sasa hii ni kubwa sana. I'll be updating you juzi, recently sija update venye mahindi inafare, but wacha ipaliliwe afterwards, tutakuja tuiongeze. I mean, tutakuja ku update wakati mahali imefikia. So this is how things are at the moment. More coriander trees tumezipanda mingi, zina act kama windbreaker na at the same time inakuwa kama chakula ya mifugo. So be updating you as they grow day by day, day by day. Naona venye wana perform vizuri, they are green. Hapa tumepanda hizi zinaitwa mkusio kwa Kikamba, they are not natural indigenous trees, but tumejaribu kuzipanda, nataka ziform white fence hapa hivi, form nini, I mean natural fence, itakuwa kama kayava. So zikigrow, zikishika tu zina grow moja kwa moja. Nimepanda hata hizo makuu, hizo mbambara nimepanda hapo, so zitakuwa zinashikana na hizo na tuna nini, tuna ziacha zinakuwa pamoja, ziform a baba fence hapo, natural na mzuri sana. Yes, kama vile unaona kwamba tumechimba trenches. Hii ni ya chini, kulikuwa na ile ya juu. Hizi trenches zinasaidia kuhold maji na vile vile nitakuwa nikizipanda vitu, but eventually utaona nikifanya trenches kama hizi, ukiifanya outside your compound, nasikia pia zina bar hata animals like elephants in case kuja kupitia, inazibaa hii kuvuka, inazi frustrate, zinakosa kuingia. So that's why unaona hapa tumepanda fruits na vitu mingi. So tukipiga trenches kama hii around shamba yote outside, itakuwa ni deterrent. Kwa hivyo hatutakuwa na stress kwamba ati tunaweza kuvamiwa na ndovu. Okay, hakuna ndovu huku at the moment, but wakati kwa kiangazi they can stray wakitafuta maji. Wakija wakuta kwamba iko green, basi watavisit. Niko na friend of mine anaitwa Meshak, alikuwa amekuja kuona Kilibasi inakaa namna gani, hata yeye ako na interest na kupata land huku, ndio tuko naye hapa at the moment, na ni ndio namuonyesha tu, nampeleka tu compound tu aone ni nini inaendelea huku. So far so good, tunaendelea vizuri na this is how things are. Yeah, so things are like this. Alafu I'll be taking you down muone what is happening down there. Hapo unaona hapo ni nini ya mbuzi, zizi la mbuzi. Hiyo ni compound yangu, venye nawaambianga nilianza tu na structure kidogo wafanyikazi. Hizi ni avocado, hizo ni Hass avocado. Tumejaribu kuziintroduce huku tuone venye zitafanya, but hapa literally everything, those are mangoes. Everything can work here so long as there is water, so you don't have to worry when it comes to mchanga. Mchanga ya Kilibasi so fertile, it's a virgin land. Kwa hivyo everything you do here inatoka moja kwa moja. Ukiangalia hapa penye tumepanda in lines, kwa maana I'm anticipating kwamba in case in future nitakuja kuweka drip lines, kiasi ya kwamba I can grow In and off season. Yeah, so that's what we tulianza kuplant in those rows tukianticipate kwamba at one time tutakuja kuwa na nini na drip lines ili tuweze ku irrigate. Sasa hapa next, hapa hii ni compound ingine. Hii ni compound ya madamu. Nakumbuka yule madamu alitoka Saudia, niliwaonyesha video yake hapo hali wakati alikuja kupossess land yake. Sasa amekuja, she is clearing land kwa sababu anataka kuanza kupanda. And so unaona yeye ni huyo hapa na wafanyikazi wake. And so hawa ni vibarua ameweka na ndio ameanza sasa kuprepare land yake in readiness of planting. Huyo anaitwa Mzee Salim. Mzee Salim ni wazee wa kijiji hapa na mostly he assist me when Omari ako karibu, hayuko karibu. Mzee Salim ndio anakuanga ananiaccompany na kunitake around. He's a very cheerful mzee and very ni vibe kabisa, ukiwa naye huwezi boeka. And so hawa wasichana ni wa kwake, hawa ni wasichana wa brother wake, amekuja kufanya kibarua hapa. Actually tulikuja kugundua huku ladies ndio wako hard working. Huyu ni Betty herself sasa. Huyu ni Mkamba, na kama Mkamba, unajua Mkamba anajua kulima, hata angalia jembe yake ni kubwa as opposed kwa hii au wengine wanatumianga ya mkono mmoja tule tudogo tu toke nduma utu. Unaona wao wanatumia tujembe kidogo, yeye anatumia ile kubwa ya kawaida. And so she's here and she is determined to make an impact na make sure shamba yake at least ya utu ndio tujembe twa kinduma. Unaona venye wanalimanga. Wana wanjui ni kuambia hii jembe haiwezi shibisha familia. So that's how they do it. Lakini sasa Wakamba nao tunafanya hivi, unaona? Yeah, huyu ni Betty. She's so cheerful, ever cheerful every time, and she is determined. As at now amefungua biashara, kuna boutique. So anasema once in a while anatoka huko kwa biashara anakuja kushinda hapa shambani na wafanyikazi wakipanda. And I will be updating you venye shamba yake inaendelea. Kwa hivyo from time to time I will be bringing her on board kwa bench na waeleza venye anafare. So alitaka kupanda na ng'ombe but kulikuwa na vigogo vigogo huko visiki, na ndio wanajaribu kung'oa na wanaona. But huku mchanga ni soft, utakuja kushangaa kwamba hapa kutapanda na kutatoka chakula mzuri sana. So she is trying to explain to me what she is doing, na she is very determined. Like, she is very strong-willed lady. Ameamua sasa yeye ata make impact, ata utilize shamba yake to the maximum. Ameniambia soon after this ataanza kuconstruct her house hapa. So she is determined to make use of this land maximumly for her future na kids na watoto wake. So this is Betty mwenyewe, na huku ndio maisha yako huku Kilibasi. At least Kilibasi ni mahali kuna potential kubwa kubwa sana. Kumbuka nikianza hii video uliona na ng'ombe, zile ng'ombe ziko huku, ng'ombe mzito mzito, ng'ombe mzito, ng'ombe zimesmatika, zimeshiba, zimenona. Kuna rafiki yangu analetanga ng'ombe, ananuanga ng'ombe za around 35,000 huko Kajiado, and within 3 months hizo ng'ombe zimejaa, anaziuza between 80, 70 and 80,000. Na make sure I'm earn double the price ile ambaye alinunua. So kuna mahali kuna potential sana. Betty hapa ako determined. So far ako na mbuzi, so far ako na mbuzi ziko mahali. Wakati atakuja kujenga hapa, utaona amejenga zizi la mbuzi na utaona mbuzi zinakuja hapa. So she is very much determined, na tutakuwa tukiwa update venye anaendelea, na sio yeye peke yake, kuna wengi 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 ambao wako hapa na wanafanya mambo. Actually from today onwards nitakuwa nikiwaletea updates za venye watu wale walikuja huku Kilibasi wanafanya. Niko na watu huku walikuja in 2012, wengine 2015, and so I'll be moving around. Wengine wako willing, pengine ni wafiche hapa, but kwa wale wako willing, I will be moving around to showcase what they are doing and God willing, God willing, itakuwa ni eye opener kwa watu wengi sana. Itakuwa ni eye opener. I will just expose what is happening in Kilibasi. Kuna land, kuna opportunities mingi. Why Kilibasi? It's Kilibasi because mimi I happen to be in Kilibasi. We were traveling nikiwa na a friend, tukaambiwa na another friend kwamba there are land, kuna land huku, tukuja tuone. Tukakuja tukaona, tukapendezwa na tukajicommit, tukanunua land. Si kwamba hatuna land ingine, tuko na land Ukambani na sehemu zingine, lakini Kilibasi kuna opportunity mzuri sana, kwanza ya mifugo ya kulisha, because unajua huko Ukambani land imekuwa scarce. Sasa hiyo Ukambani kupata eka 10 zimeshikana ni ngumu, na ukipata bei nao ni ile ile, but huku unaweza kupata even 300 acres, 200 acres at a fair price, na unaweza kurealize dreams zako. As I'm doing this video, kuna lady ambao, kuna video iko hapa mbele, kuna a lady ambao nimempata jana, ako na over 300 goats na already alikuwa ameuza juzi, alikuwa na over 400 cows ameziuza, amebakisha chache. Juzi, yani jana aliniambia kwamba aliuza recently mifugo animals 6 million, 6 million cash, and she is a young lady very determined. Na hiyo ilini challenge sana, ilini challenge sana. Mzee mwingine jana nilimkuta huko Mkamba, alikuja huko 1987 akasikia nimesema kwamba kwangu asubuhi kumezaliwa tu tena mbuzi, yani toto twa mbuzi tuine. Akanicheka sana, aniambia tuine, anaambia kwake kila siku kunazaliwa over 10 na hata saa ingine hata over 30. Akaniambia for this one week peke yake kumezaliwa tu tena 50. Akanishangaa, nikamwambia I have to be proud of because hizo nne sikuwa nazo, na kwa hivyo it's a starting, so that's why I'm excited. We ikawa naona kwamba hey, nana unakuta mzee ni huyu ako na mbuzi 1000. Kwanza kuna mmoja anaitwa Mulinge, ningewaonyesha, niliwaonyesha last time, ni zake ziko hapa, ako na over 1000 goats, sheep na ng'ombe vile vile. So opportunities ni mingi huku. Hawa ni wafanyikazi, hawa ni baadhi ya wale wafanyikazi natumianga. Hawa ni wazee wangu. Actually hawa wanafanyaga kibarua kwangu on daily basis. Nafanyaga kwa donate kwa watu kama kina Betty wakija wageni. Alafu huyo kijana ako na green huyo anaitwa Nyawa, ndio kijana anaishi kwangu. Okay, tutoke shambani sasa tuende hapa ni Silanga. Hiyo ni kisima, it's a well. Nilichimba tu, watu walikuwa wanashangaa huku maji itatoka wapi na nini. But iko na clean water at the moment as we talk. Ni fresh water na hata sijachimba ifikie mahali ilikuwa nataka ifikie. Soon tutaenda, tunangojea kujengea, tunataka tujengee na mawe mpaka ichomoke kabisa, hiyo kisima mpaka ichomoke kabisa huko juu. Then sasa tuanze kuenda chini, tuanze kuenda na chini. So tukienda na chini sasa itatupeleka mpaka mahali tutapata maji kabisa kabisa, and then nikuja kukorogea hapa juu na tuweke ile submersive pump, ina pump mpaka kwa compound, ndio tutakuwa tukitumia kwa compound, na pia hata mbuzi wanakunywa hiyo. Hii ingine nitakuwa nikipanda nayo miti na hata mboga. Hapo tuko na mzee Salim na Meshak, najaribu kuonyesha damu yangu. Nilijaribu kuexpand by the way recently. Nimeexpand na tingatinga na nimekuja kuona kwamba within a short period naweza kupata maji mengi sana. So we'll be extending step by step from time to time, from time to time until tukuje kupata sufficient water sisi ya matumizi yetu na kwa mifugo yetu. So Salim anajaribu kutueleza hii silanga wenye walikuwa wanachimba wakiwa watoto na mikono, but ilikuwanga natural, ilikuwanga tu natural water point, ilikuwa ni kama swamp hivi. So walikuwa ikifika wakati wa kiangazi wanatoa hiyo matope wanarusha pale. So we are trying to expand it using nini, chopper, ni chopper ama ni shovel? Yes, shovel. Tunatumia shovel ile tu wheel loader, hiyo ndio tunatumia. Na unaona kwamba by then ilikuwa hivi, saa hii imejaa maji kabisa. Kupata ile picha recently imejaa maji kabisa kabisa. So we are trying to expand it. We need to harvest more and more water. And so huku Kilibasi huku, hiyo ni kijana rafiki, ni jirani tu, amekuja kuangalia kibarua huku.
With the time huku kutakuja kuwa na a lot of water, a lot of water such that watu huko hawatakuwa na any worry. Na ujue kwamba tuko na mega dam hapa tumejengewa na national government ambao ni ya 90 acres radius, 90 acres. So hiyo ita solve a lot of water problems, na even ndovu zenye zinakuja kuharass watu sometimes from time to time zikitafuta maji, hizo zitakuwa sorted huko because iko huko juu pande ndovu zinatokeanga, so it will be a thing of the past. Isipokuwa ndovu si threat because zinakujanga long way after watu wamesha harvest. Ni ngumu sana kusikia mtu amekuliwa chakula na ndovu because kama huko watu wana harvest between June and July, ndovu anaweza kuja September. So wakitafuta maji wakati kule ndani kwa park kumekauka. So tuli extend na hii tume extend hata imeanza ku harvest some water, unaona hapo ni extend, tuli extend bila kutamper na the original one, na tutaendelea tu ku extend from time to time, from time to time, tukipata nafasi tuna extend. Nitakuja nikate hapo hii mahali unaona kuna hii miti, ni extend tena niende deeper hivyo yai hapo hivyo, ndio ikuje kushikana na hiyo ingine, na ndio tuweze kunasa more and more water. So that's how things are at the moment. Huku ni Kilibasi, it's a land of opportunities. Huko naweza kusema ni Canaan. Land is so good, fertile, good soil, loam soil, ile red soil. Majani imejaa ya mbuzi, nyasi za ng'ombe, ukipanda chakula inafanya vizuri. Ukifanya watermelon, kama ukiwa na damu kubwa hapa na maji, unaweza kupanda watermelon just one season, urecover zile pesa ulitumia kununua hii land na ile investment yote umefanya hapa in one swipe. Hiyo ndio mzee Salim alikuwa ananiambia. Kuna watu wengi sana Wakamba, Wanduruma wanapanda watermelon, wengine wanapanda kitunguu, wengine nyanya. Nitakuwa nikiwaletea hizo videos za kuhusu wale Wakamba wako huku na venye wanafare, venye wanaendelea and so on. Keep it here kwa channel yangu. Kama ni mara yangu ya kwanza kuona hii channel, mara yako ya kwanza kuona hii channel, always remember to subscribe na pia utoe maoni yako hapo kwa comment section. Wale watu wananiuliza price, ukitaka angalia hii namba iko hapo juu, nitumie kwa WhatsApp. Usianze kuniambia ni type price hapa because hii si shamba moja ati standard inauzwa na kampuni ama ni nini. Hapana, ni watu wanakuuzia, watu binafsi, na watu wanauzanga bei tofauti tofauti kulingana na hiyo shamba iko wapi, ni kiasi gani, iko karibu na barabara ama iko huko ndani. Kwa hivyo unakuta kuna bei tofauti tofauti. Na ya pili, nikitype bei hapa, ujue hii video iko hapa milele. Hii video kuna mtu ataiona 10 years ago, na pengine niliwaambia hii, anaona hapo ni hii price, hatajua kwamba hiyo message ilikuwa ni ya lini. Ataanza kusema na mbona niliona hapa mtu akisema alinunua hivi, mwingine alisema alinunua hivi. Mostly hata mimi sitakangi kupeana price, nafanyanga tu kupeana estimates ama approximately tu, alafu nakwambia ukitaka shamba kuja tuende ground, uende uone wenyewe, uone shamba kwanza ikufurahishe, and then mnegotiate mpate price. But what I can assure you is the prices are fair, are fair. So kimbieni mnunue mashamba kabla haijapanda juu soon, kulingana venye watu watakuja zitakuwa scarce because watu wamekuja tena kwa fujo. Saa hii kupitia bench kuna watu over 200 wale wamekuja wakanunua land na wako huko, wengine wamelisha, wengine wamenunua land kwa hapo for prospects, wengine wanasema tu watangojea ile wakati ita appreciate waweze kuuza, ama watakuja kudevelop to later at their own pace. Wengine wamelima mashamba tayari, wengine wameweka mbuzi. Hata kuna wale ambao washauza mbuzi mpaka wakarecoup their investment. Hawa ni baadhi ya vijana wangu, rafiki yangu walikuja juzi wakanunua shamba na wakarudi wakachimba damu. Nafikiri unaona venye already imeanza kupokea. Hii ni another side opposite kwangu sasa. Ni vijana watatu walikuja wakanunua hii land, they are brothers na wako na silanga. Unaona wako karibu na hiyo mlima ya Kilibasi, unaona hapo. And so this is how people start. Na kwa hivyo hata wewe usibaki nyuma. Ukiona hii video na imekufurahisha, weka like, comment kwa comment section, na tukutane in the next coming video. Bye.